Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo amewataka wakulima kulima kwa kuzingatia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa nchini pamoja na kuacha kulima kwa kuhamahama, jambo ambalo limekuwa likisababisha uharibifu wa mazingira. Waziri Jafo amesema hayo wakati alipotembelea kwenye banda la Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA pamoja na banda la Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yanakoendelea maonesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki.
Imani yangu kinachotokea hapa leo hii kinaenda sambamba na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha wakulima wa Tanzania wanawezeshwa kimaarifa na vitendea kazi katika kuhakikisha kilimo hichi kinakuwa kikubwa zaidi. Eleweni kwamba kilimo cha Tanzania sasa hivi tunahama zaidi, hata kilimo kile cha chakula kinabadilika kuwa kilimo cha biashara zaidi, ambacho kilimo cha biashara kitawezeshwa zaidi mpaka kuwa na rasilimali hasa vitendea kazi vya kutosha na utaalamu. Kwa kweli nilichokiona hapa katika maonyesho ya Morogoro kwa kweli kinalingana na hicho ambao makusudio ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Maonyesho haya ya Nane Nane ni mahususi kabisa kwa ajili ya wakulima, wavuvi na wafugaji. Kama mnavyojua, kilimo hapa nchini kinategemea hali ya hewa ikiwemo mvua. Kwa hiyo mkulima kabla hajaenda kupanda au hajafanya shughuli zozote za kilimo, tunamshauri aweze kutumia taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha wakulima kutumia taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwakaribisha wakulima, wavuvi na wafugaji, lakini vile vile hata wanaojishughulisha na sekta mbalimbali kama usafirishaji, viwanda na biashara kufika katika banda ya Mamlaka ya Hali ya Hewa ili waweze kujionea huduma tunazozitoa kwa ajili ya shughuli zao. Utabiri wa hali ya hewa unatakiwa ufuatwe kwa sababu shughuli zinazofanyika hasa za kilimo zinategemea taarifa za hali ya hewa. Msimu wa mvua unapoanza, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania huwa wanatoa utabiri wa msimu, na utabiri huo huo unaainisha ni lini mvua zitanyesha, lakini vile vile kiwango cha mvua katika msimu husika. Kwa hiyo kama ni mkulima utapanga shughuli zako kulingana na utabiri wa hali ya hewa ulivyotolewa. Kwa hiyo kama mkulima atafuata utabiri wa hali ya hewa, mvuvi atafuata utabiri, mfugaji pia atafuata utabiri, ina maana ataongeza tija katika shughuli zake za kilimo. Atalima kulingana na utabiri. Kama tunatarajia kuwepo na mvua nzuri au mvua za kutosha, ina maana mkulima atapanda mbegu ambazo zinaendana na wingi wa mvua. Lakini kama tunatarajia kwamba tutakuwa na mvua kidogo, ina maana mkulima atapanda mbegu ambazo zinaweza kustahimili ukame au mvua kidogo ambayo inatarajiwa. Mfano, kwa mwaka huu tunatarajia kutakuwa na uwepo wa mvua za El Nino kwa 90% sasa hivi tumeshajiridhisha, lakini utabiri wa msimu utakapotoka ambapo itakuwa mwishoni wa mwezi wa 8 au mwanzo wa mwezi wa 9, tunawashauri umma hasa wakulima kufuatilia huu utabiri wa msimu ili waweze kujipanga vizuri na hivyo kuongeza tija katika shughuli zao za kilimo.
Selemani Jafo kwenye banda letu la Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ambalo limefanya maonyesho yake leo 2023. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Lakini kubwa zaidi, mimi hapa leo nataka niwahimize jambo moja. Hivi karibuni nchi yetu imekumbwa na ukame mkubwa sana, na leo hii mnaona huu ni mwezi Agosti. Inawezekana mpaka mwezi Desemba hali ya changamoto ya ukame ikawa kubwa sana. Sasa kubwa zaidi ni kwamba watu wa mabonde, manake hatuwezi kuwa bonde kama hatukuwa na maji. Kwa hiyo niwaombe sana katika swala zima la utunzaji wa mazingira kuleta hamasa kama makamu wa rais alivyoelekeza, swala zima la upandaji wa miti ni jambo la msingi sana, tupande miti sana, na hasa nyinyi mkiwa front line.
Lakini tuna kitengo cha ubora wa maji, tuna kitengo cha maji chini ya ardhi, lakini pia tunatoa vibali vya utirishaji wa maji taka, tunatoa vibali pia vya kuchimba visima. Karibu sana, na kama unavyoona hili hapa pembeni ni boti letu. Boti letu hili lina kifaa kimoja kinaitwa M9. Kile kifaa kina sensa ambazo ziko 9. Kifaa hicho kinafungwa kwenye boti hiyo wakati tunapopima mwenendo wa wingi wa maji kwenye bwawa, mfano bwawa letu la Mindu, lakini kwenye mito mikubwa ambayo ina kina kirefu binadamu wa kawaida hawezi kuingia, lakini ikiwa ina wanyama wakali. Hicho ndio kifaa tunachokitumia, ni miongoni mwa vifaa ambavyo tunavyo. Na kifaa hicho wakati kinatumika kinapima maji au kinapima mwenendo wa maji, wakati huo kinakupa majibu hapo hapo kwamba kituo na mto ule una kiasi gani cha maji kwa sekunde, lakini ina kina gani, lakini na upana wa mto husika. Lakini pia tuna kituo pale nyuma yako kidogo Cha hali ya hewa. Kituo hicho kinapima hali ya hewa ambayo kinapima pia na mvua automatiki. Wataalamu wanapoenda wanaenda kuchukua taarifa zile moja kwa moja ambazo tunakuwa tunapata hali ya hewa ya eneo husika. Karibu.